Nimepata picha moja kuwa
Mm.
mwanaume anaweza akawa too selective kutafuta priority yake namba moja, lakini haimfanyi asiweze kutafuta option.
Kabisa.
Kwa hiyo hapo unakiri kuwa wanaume wengi huwa wana option ili kumaintain chaguo alolifanya nyumbani kwake.
Kabisa. Eh?
Tuko sawa sawa?
Hivi ni option ama ni wanaume ni watu wenye tamaa kwamba hata akipata hiki
It doesn't matter.
Hiyo ni asili, hiyo ni
atataka kwenda kwenye kingine tena?
Yes, it doesn't matter.
asili.
Yaani
Ukiita tamaa, ya mimi nilichofanya nimesema kwa sababu point yangu bado sijafika. Kuwa ili a maintain status yake au kitu alichokichagua kwa wakati huo.
kwa wakati huo.
Mimi nimemchagua Alice the Cute ni mke wangu, wewe ndio utakuwa mke wangu wa kufa na kuzikana. Ili ni maintain wewe uendelee kufa na kuzikana, lazima nitafute option ya pembeni ambayo nitakuwa na kimodo, nitakuwa na kidani, nisikize napokwenda point yangu. Hichi na hichi na hichi nitakuwa navyo ili ku maintain. Kwa hiyo mwanamke sasa, ukiwa wewe ndio kuchagua, ukiwa huna akili, ukitaka kuniona naenda aresi na Mariam Kitosi mwenye nywele zake za kipilipili, na wewe ukaanza kwenda kwenye nywele za kipilipili, utakuwa unajiharibia wewe maisha yako, kwa sababu mimi nitakapokwenda huku nitakutana naye Mariam Kitosi, nikishafunga kiao changu cha gari narudi nyumbani, nataka nikute kama nywele yako ya sarafu nikute pale ile ya sarafu, kama nywele yako ya nini nikute pale vile vile.
Mm. Mm.
Wewe yale ya kipilipili ushamalizana nayo.
Kwa hiyo mwanamke, yes, mwanamke wa ndani au mwanamke uliokuwa selected, ukijibadilisha pale haumconvince mwanaume kuwa na wewe, bali unamconvince mwanamke kukuacha yeye kumtafuta yule wa asili ambaye atahitaji bwana ku maintain sasa. Kwa hiyo hapa picha niliyoipata, wanawake wanatakiwa no matter what asishindane na mwanaume.
La kwanza hili. La pili, muamini katika kukuchagua kwake. Na kama amekuchagua, si rahisi kukaa na mwanamke, kurudi nyumbani kwa wakati mahususi, kula chakula mahususi, kuulizwa maswali uko wapi, wafanya nini, mpaka amekubali kuulizwa maswali yasiokuwa na maana na mwanamke, amini amejitoa muhanga.
Mm. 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 Ndio.
Sasa kwa huo muhanga wake tuwe keti pale. Usema we jogoo akimbia na wewe utakapokimbizana naye mtarudi saa 12.
Mm.
Na saa zote saa 12 duka zimefungwa, hospitali hakuna mtu yote wa kukupa msaada.
Kabisa. Mm. Mm. Kweli.
Sasa wewe mwache mtu akimbie zake.
Mm.
Mara nyingi wanakuja kushtuka 45 na wanakuja kushtuka wengi watundu wanakuja kushtuka 50.
Mm.
Akija kushtuka anajua hii ndio reality yangu. Hata kama akienda baada ya dakika 5, mara nyingi huchukua dakika 15 kwenye issue zao.
Hazizidi. Hazizidi.
Wakishamaliza pale akili zao hurudi. Hurudi asema mi wangu ni Lela, na hakuchagui vivi mwanaume mpaka kakuweka ndani.
Mm. Mm.
Lazima uwe unakidhi mahitaji yake kwa wakati mahususi.
Mm.
Kama ataka hana maisha, atafuta mwanamke wa kumsaidia maisha, atakuchagua kutokana na papa sio.
Mm.
Kama ataka mwanamke wa kumfanya apate identity mume wa mtu, atatafuta mwanamke ambaye the keeper. Ataka mtu wa kumlelea watoto, atakutafuta wewe kwa sababu ya kulea watoto. Kwa wewe, kwa sababu ile aliyokuchagua, shika pale pale pale, ndo nguvu yako ilipo.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.